Oi, karibu katika huu hapa mzigo ambao unaitwa Macho Matatu. Huu mzigo unamhusu huyu hapa mwamba kuitwa Kinana, ambaye huyu hapa mwamba anajitahidi sana kuweza kumtafutia mpenzi wake licha ya kuingia katika sehemu za hatari, lakini huyu mwamba anafanya yote ili kusudi kuweza kumridhisha mke wake. Yote haya mwisho wa siku huyu hapa mwamba anaweza kugundua ya kwamba mpenzi wake anamsaliti. Hichi kitu kinamfanya huyu hapa mwamba kuweza kuamua maamuzi mazito. Sasa ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa hii simulizi bila kusahau kusubscribe. Okay, movie inaanza hapa, inatuonyesha kuna hili hapa gari likiwa linafika katika hapa mazingira. Kwa upande huu hapa pili tunaona huyu hapa mwamba wa kuitwa Fahadi hapa akiwa na rafiki yake wa kuitwa Kinana wakiwa wamelala hapa katika hichi kituo cha bodaboda. So kwa upande huu kwenye hili hapa gari tunamuona huyu hapa mwamba akiwa anashuka kwenye hili hapa gari, lakini huyu mwamba anaonekana akiwa na mawazo sana, na kwa wakati huu simu yake ikiwa inaita. Hii simu ni ya Macho Matatu, na kwa mbali zaidi huyu mshikaji anagoma kabisa kuweza kuipokea hii hapa simu ambayo inaita katika haya hapa mazingira. Sasa basi, wakati anaitazama simu ambayo inaita kwa wakati huo, kuna hao washikaji ambaye ni Fahadi pamoja na mwenzake wa kuita Kinana. Huyu Fahadi anabidi kuweza kumshtua Kinana na kumwambia kwamba embu tizama kule, kisha Kinana anabidi kuweza kutizama, na hapa Fahadi anamwambia kwamba macho matatu yale pale, macho matatu. Washikaji hawa kuna kitu wanapanga. Basi bwana, turudi huku kwa mshikaji, na hapa tunamuona bado akiwa anaendelea kuitazama ile simu, lakini ghafla washikaji wanapita na hii hapa bodaboda, kisha wanaikopua hii hapa simu na kuondoka nao katika mazingira hayo hapo. Wanafika mbele kidogo, wanaanguka na bodaboda, lakini cha kushangaza zaidi hata huyu mshikaji hakushtuka kabisa juu ya kile ambacho kimemtokea mara baada ya kuweza kupolwa ile simu. Okay, huwezi amini, mwamba ashtuki kabisa kwa kile ambacho kimetokea katika yale pale mazingira. Mwisho siku mwamba anabidi kwenda kusogelea barabarani, haangalii magari wala chochote ambacho kinakuja barabarani. Huyu mwamba wa kuitwa Kinana akashangaa sana kwa kile ambacho anakiona kwa yule mwamba ambaye wamempola ile simu. Kisha huyu mwamba wa kuitwa Kinana akabidi kuweza kumfuata huyu hapa jamaa wa kuitwa Ramio hapa, na kisha akabidi kuweza kumshika na kumwambia kwamba wewe vipi, ina maana umechoka kuishi au? Huyu hapa mwamba wa kuitwa Fahadi akabidi kuweza kufika katika hapa mazingira na kumwambia kwamba hebu muache tuondoke zetu. Huyu jamaa akabidi kuweza kumwambia kwamba wewe umuone huyu mshikaji anataka kujiua katika hapa mazingira, lakini Fahadi katika hili anabidi kuweza kumsisitiza sana Kinana na kumwambia kwamba wanapaswa kuweza kuondoka katika haya hapa mazingira hapa. Lakini Kinana akabidi kuweza kumpa simu pamoja na kila kitu na kumwambia kwamba kama unahitaji kuondoka, ondoka katika haya mazingira. Mwisho siku huyu mshikaji wa kuitwa Ramio mara baada ya kuweza kumpola akabidi kuweza kuwapa wallet, akawapa pia na funguo na kuambia kwamba chukueni na uondoke navyo, kwani mimi hata sina shida kabisa na kuwa navyo kwa sasa. Kisha mwamba akabidi kuweza kuelekea katika maeneo ya barabara. Huyu mwamba bado akaendelea kumshika, lakini Fahad anabidi kuweza kumsisitiza mwamba wa kuitwa Kinana kwamba waondoke, lakini Kinana baada ya kuona hii situation akabidi kuweza kukataa kata kata kuweza kuondoka katika hayo hapo mazingira. Okay, tunatupa upande huu hapa kabla ya hili tukio kuweza kutokea. Hapa tunamuona huyu hapa mwanadada wa kuitwa Sunat akiwa katika hapa mazingira, na kisha hapa alikuwa akipokea simu ya mwamba mmoja, na huyu mwamba anaonekana akimlalamikia sana huyu mwanadada wa kuitwa Sunat ya kwamba amebadilika sana. Huyu mwanadada anamwambia ya kwamba unatakiwa kuniambia ya kwamba nini ambacho nimebadilika. Mwisho siku anabidi kumwambia ya kwamba nimezuiliwa kabisa kuweza kutoka huku kwa mamdogo. Huyu mwanadada anaonekana hapa amemdanganya huyo mtu ambaye anazungumza naye kwenye simu ya kwamba yupo kwa mamdogo wake. Mwisho siku huyu mshikaji wa kuitwa Ramio anakuja hapa kwenye haya mazingira akiwa ana chai pamoja na mkate na kumkabidhi huyu mwanadada wa kuitwa Sunat hapa. Basi bwana, huyu mwanadada wa kuitwa Sunat anabidi kuweza kukata simu na kisha anabidi kuweza kumzingatia huyu hapa mwamba wa kuitwa Ramio hapa. Ukweli ni kwamba huyu mdada ni mtoto wa Kiswazi kabisa na huyu mshikaji ni mshua, na hapa ndipo ambapo hata ukitazama namna ambavyo huyu mwanadada anavyokula ni kwamba hivi vyakula ni vigeni sana katika mazingira yake ya kawaida. Leo hii huyu mshikaji wa kuitwa Ramio anabidi kuweza kumwambia huyu mwanadada ya kwamba leo hii ana zawadi yake, na hapa ndipo ambapo huyu mshikaji wa kuitwa Ramio anabidi kuweza kwenda ndani na kisha akarejea hapa na kumwambia ya kwamba tazama, kisha akamwonyesha hii hapa simu ya macho matatu na kumwambia ya kwamba hii ni zawadi yako. Mwanadada wa kuitwa Sunat akabidi kuweza kushangaa sana kwa kile ambacho amekiona kutoka kwa huyu hapa mwamba, na anaonekana kwamba amefurahia sana hii zawadi ambayo mshikaji wa kuitwa Romeo amempatia katika hapa mazingira. Okay, tunatupwa huku ambapo tunamuona huyu hapa Rameo, Fahadi pamoja na huyu mshikaji wa kuitwa Kinana, na hapa wamekubali kuweza kumsindikiza huyu hapa mshikaji kwa kile ambacho kilionekana pale barabarani. Huyu mshikaji akabidi kuweza kuwapa kisa kizima. Mwisho wa siku huyu mshikaji wa kuita Rameo hapa anabidi kuweza kuwaambia hawa washikaji ya kwamba yeye toka maisha yake yote ni mpenzi wake mmoja tu ndio ambaye ameweza kuruhusu kuweza kupiga naye show katika hayo mazingira. Mwisho wa siku huyu mshikaji wa kuitwa Rameo anabidi kuweza kuwahadisia Fahadi pamoja na Rameo na kuambia ya kwamba mimi pamoja na mpenzi wangu huyu ndio mtu ambaye nimeweza kufanya naye show kwa mara moja tu na hakuna mtu mwingine ambaye nimewahi kufanya naye kitendo hicho. Mwamba anaonekana ni mtu ambaye mwenye mawazo sana, na hapo huyu mshikaji akabidi kuweza kuambia hawa washikaji ukweli wote wa kile ambacho kinamkumba kwa hivi sasa. Huyu jamaa aliweza kuamua kuweza kujikatisha moto pale mara baada ya kuweza kupata majibu mabaya kutoka kwa daktari ya kwamba sasa hivi ana umeme. Hichi kitu kimemfanya kuwepa mwamba kukata tamaa kabisa kuweza kuishi katika hayo mazingira, akaona bora aweze kujikatisha moto katika yale mazingira ya barabarani. Na hapa ndipo ambapo huyu mshikaji wa kuita Kinana anapobidi kuweza kumwambia ya kwamba mimi sio mtu wa mshauri na saa. Hivyo mwisho wa siku inabidi kuweza kumtafuta yule binti na kuweza kuzungumza naye. Mwisho wa siku huyu mshikaji wa kuitwa Rameo anabidi kuweza kumwambia ya kwamba anashindwa kabisa kuweza kumwambia yule binti kitu ambacho kimemtokea kwa hivi sasa, kwani hapa huyu mshikaji anakiri ya kwamba huyu mwanamke aliweza kumwambia ya kwamba ana mtu wake. Huyu jamaa wa kuitwa Kinana anabidi kuweza kumwambia ya kwamba ulisema Huyu mwanadada amekwambia ya kwamba ana mtu wake na wewe ukakubali kuishi naye. Okay, wakati wanazungumza mara ghafla mlango unagonga hapa. Ramio anabidi kwenda moja kwa moja kuweza kufungua. Wakati anakwenda kufungua anamkuta huyu hapa mwanadada wa kuitwa Sunat akiwa anagonga katika hapa mazingira. Huyu mwanadada anastaajabu sana mara baada ya kuweza kumuona huyu hapa mshikaji wa kuitwa Ramio kwamba hayuko sawa kabisa. Lakini huyu hapa Ramio anabidi kuweza kumwambia ya kwamba waingie ndani. Sasa wakati huyu mwanadada anabidi kuweza kuingia humu ndani kwa huyu hapa mshikaji, kisha anawakuta Fahadi pamoja na huyu hapa mshikaji wa kuitwa Kinana wakiwa wamekaa katika mazingira hapa. Huwezi amini, mwanadada anastaajabu sana kwa kile ambacho anakiona kwa huyu hapa mwamba kuitwa Ramio, lakini pia huyu hapa Kinana naye pia anastaajabu sana kwa kile ambacho anakiona kwa huyu mwanadada wa kuitwa Sunat. Huyu mwanadada akabidi kuweza kumuuliza Kinana ya kwamba Kinana, umefuata nini hapa? Huyu jamaa kuitwa Kinana akabidi kuweza kumwambia ya kwamba nimekuja kukutafutia macho matatu ambayo uliniambia nikutafutie. Na huyu Kinana akabidi kuweza kumuuliza huyu hapa mwanadada ya kwamba umefuata nini hapa? Na huyu mwanadada akabidi kuweza kumwambia ya kwamba nimekuja kurudisha macho matatu ambayo uliniambia nirudishe. Kila mmoja anashangaa kwa kile ambacho kinatokea katika haya hapa mazingira, lakini huyu mshikaji wa kuitwa Ramio anabidi kuweza kushangaa sana kwa kile ambacho anakisikia kutoka kwa huyu hapa mwanadada wa kuitwa Sunat. Okay, tunatupwa huku mara baada ya Ramio kuweza kumpa Sunati macho matatu, alikwenda moja kwa moja kwa huyo hapa mshikaji ambaye ni mchumba wake wa kweli kabisa. Na hapa ndipo ambapo mchumba wake aliweza kustaajabu sana kwa kile ambacho alikiona. Huyu Kinana akabidi kuweza kumwambia ya kwamba ni nani amekupa. Huyu Sunati akabidi kuweza kumwambia ya kwamba ni rafiki yake ambaye amempa. Wakati Kinana akabidi kuweza kumuuliza ya kwamba rafiki yako yupi huyo? Huyu mwanadada wa kuitwa Sunati akabidi kumwambia ya kwamba ni rafiki yake na hakuna chochote ambacho kinaendelea hapo. Alipohoji vizuri akabidi kuweza kumwambia ya kwamba ni rafiki yake wa kiume ndiyo ambaye amempa hichi kitu. Hapa ndipo ambapo huyu mwamba kuitwa Kinana akabidi kuweza kumwambia huyu mwanadada kuitwa Sunati ya kwamba arudishe moja kwa moja hii simu alipoitoa kwa huyu hapa mshikaji, kwani hakuna urafiki kati ya mwanaume na mwanamke katika mazingira yoyote yale. Huyu mwanadada akabidi kuweza kumwambia ya kwamba atairudisha hii simu endapo na yeye atakubali kuweza kumtafutia simu kama hiyo. Huyu mshikaji wa kuitwa Kinana akabidi kuweza kushtuka sana mara baada ya huyu mwanadada kuweza kumpa hii ahadi kwamba aweze kuitimiza, na huyu mshikaji akamwahidi ya kwamba ataitimiza, na ndio maana tulimuona huyu hapa mshikaji wa kuita Kinana mwanzoni kabisa akiwa anampola huyu mshikaji wa kuitwa Ramio hii simu katika yale pale mazingira akiwa na huyu hapa mshikaji wake wa kuitwa Fahad. Okay, tunatupwa huku na hapa kila mmoja akiwa tayari amekuwa baridi sana. Na hapa ndipo ambapo huyu mshikaji wa kuitwa Ramio anabidi kuweza kuambia ya kwamba kwa hiyo sisi sote ni waathirika wa ugonjwa huu wa ukimwi. Na huyu mwanadada wa kuitwa Sunat anabidi kuweza kushangaa sana mara baada ya hii kauli ambayo inatoka kwa huyu hapa mshikaji wa kuitwa Romeo. Na hapa ndipo ambapo huyu mshikaji wa kuitwa Romeo anapobidi kuweza kuambia ya kwamba wewe pamoja na mume wako pamoja na mimi pia ni watu ambao hatuwezi kabisa kuweza kukiepuka hiki hapa kikombe. Hapo ndipo ambapo Romeo anapobidi kuweza kuambia ya kwamba ametoka hospitali kucheki afya, na ndio sababu huyu mshikaji wa kuitwa Romeo kuweza kufikia hali ya kuweza kujikatisha tamaa kwenye maisha yake, na ndipo hapo ambapo wale washikaji wakabidi kuweza kumuokoa katika yale pale mazingira ya barabarani. Okay, huyu mshikaji wa kuitwa Kinana akabidi kuweza kuambia ya kwamba kwa taarifa yako ya kwamba mimi pamoja na Sunat hatujawahi kabisa kuweza kufanya chochote, yani hawajawahi kabisa wawili hao kuweza kukutana kupigana show. Huyu hapa mwamba anabidi kuweza kushangaa, na kwa kumsisitiza zaidi huyu hapa Kinana anapobidi kuweza kumwambia ya kwamba muulize mwenyewe Sunat huyu hapa. Sunat naye pia anabidi kuweza kukiri ya kwamba kweli hajaweza kukutana kabisa na huyu hapa mwamba kupigana show katika mazingira yoyote yale, licha ya wawili hao kuwa wapenzi kabisa. Mwisho siku huyu hapa mwamba kuitwa Kinana anapobidi kuweza kuambia ya kwamba mnajua mnafanana sana, na mwamba anabidi kuweza kuambia ya kwamba wanapaswa kuendelea kuishi wawili hao kwani wanapendezana sana. Mwamba anaamua maamuzi ya kiume na mnyanyua mwanae kuitwa Fahad, na kisha wanabidi kuweza kuondoka katika hayo mazingira. Kabla ya kuondoka, huyu hapa mshikaji wa kuitwa Fahad anabidi kuweza kuwashukuru hapa washikaji na kuambia kwamba asanteni sana kwa kuniokoa kwenye maisha yangu. Na huyu mshikaji wa kuitwa Fahad anabidi kuweza kurejea, kisha anamwambia huyu hapa mshikaji wa kuitwa Romeo ya kwamba tungelifahamu kuhusu wewe hakika tungekuacha pale barabarani uamue chochote unachotaka kukiamua. Kisha mwamba akaondoka kwa hasira katika hayo mazingira. Hawa washikaji wakiwa njiani wana mawazo sana sana na sana, na kila mmoja akiwa anawaza kwa kile ambacho kimetokea katika siku hii ya leo. Wanapofika hapa wawili hao wanabidi kuweza kuongea tena, Fahad pamoja na Kinana. Hapa Kinana anabidi kuweza kumwambia kwamba unajua mwanamke anapaswa kutunzwa sana eh? Hichi kitu inawezekana mimi nimeweza kukosea, kwani sikuweza kabisa kuweza kumtunza mpenzi wangu. Hapa ndipo ambapo Kinana anapobidi kuweza kumwambia huyu rafiki yake ya kwamba anabidi kuweza kutafuta macho matatu mawili, moja ili kusudi kuweza kumpa mpenzi wake aitwaye Sunat, lakini pia nyingine kwa ajili ya kuweza kuhakikisha ya kwamba wawili hao wanafungua biashara. Hapa ndipo ambapo huyu hapa mshikaji wa kuitwa Fahad anapomwambia ya kwamba aache ujinga kabisa na achane kabisa na mambo ya kuweza kumwaza yule mwanadada kuitwa Sunat kabisa na atoke kwenye maisha yake. Lakini huyu hapa mwamba kuitwa Kinana anapobidi kuweza kung'ang'aniza sana hichi kitu, na hapa anamwambia kwamba kuna shida gani ya mwanamke akitaka kupendeza? Kuna shida gani kwamba mwanamke akitaka vitu vizuri na vyenye gharama? Hivyo ndivyo ambavyo jamaa anapobidi kuweza kumshauri huyu hapa mshikaji wake wa kuitwa Fahadi. Basi bwana Fahadi anabidi kuweza kukubali mpango wa huyu hapa mshikaji wa kuitwa Kinana. Asubuhi na mapema Fahadi anabidi kuweza kumpitia huyu hapa mshikaji wa kuitwa Kinana na kisha kwenda kwenye misheni yao hapa. Huyu mshikaji wa kuitwa Kinana leo hii anabidi kuweza kumwambia rafiki yake ya kwamba unajua nini, yule mwanamke aliweza kunifanya ya kwamba mimi nionekane mjinga sana na kufanya vitu ambavyo sikustahili kuweza kuvifanya kabisa. Kuna muda niliweza kuingia hata sehemu ya hatari ili kusudi kuweza kutimiza Vitu ambavyo huyu mwanamke anavihitaji, lakini mwisho wa siku nimegundua ya kwamba siwezi kumtimizia mwanamke kila kitu ambacho anakihitaji ili kusudi tu niuone upendo wake kama yeye mwenyewe hajaridhia kabisa kuweza kuhitaji kuwa na yeye. Basi bwana, hata rafiki yake anabidi kuweza kumwambia ya kwamba hata yeye mwenyewe aliweza kuliona hilo kutoka kwa huyu hapa mwamba, lakini alikuwa anashindwa kabisa kuweza kumwelekeza mwamba, kwani tayari ameshakolea sana kwenye penzi la huyu hapa mwanadada kuitwa Sunati. Basi bwana, huyu hapa mwamba anapobidi kuweza kukiri ya kwamba hakuna mission tena ya kuweza kufanya ama kwenda kuchukua ile simu pale, na mwamba anasema ya kwamba yupo tayari kuweza kufanya kazi yoyote ili kusudi tu isiwe ya kiharifu, lakini hawezi kufanya kazi kwenye pressure yoyote ile. Kwa upande wake yule mwanadada wa kuitwa Sunati aliweza kubakia na yule pale mshikaji wa kuitwa Romeo, licha ya wawili hao kuweza kuungua katika yale pale mazingira, lakini huyo hapa mshikaji wa kuitwa Kinana alibidi kuweza kuamua kuishi maisha yake kabisa na kuachana na yule mwanadada wa kuitwa Sunati. Okay, wacha nikuulize swali, wewe unadhani kati ya Romeo au mwanadada wa kuitwa Sunati nani mwenye makosa dhidi ya huyu hapa mshikaji wa kuitwa Kinana? Sasa dondosha komenti yako hapo, na huu ndio unakuwa mwisho wa huu hapa mzigo wa kuitwa Macho Matatu. Usiache kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Mimi naitwa Kipaso Njeyara bwana, oi.